Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024. E bwana, kabla ya kwenda kukifahamu kile ambacho kimeweza kujiri, basi wewe kama ni mshabiki wa Yanga unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kumpasua Dodoma Jiji, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section hapo katuambie wewe unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi, kwa sababu mchezo huu kwa sasa unaendelea na unavutia kweli kweli, hususan jinsi ambavyo timu hizi zinavyopeana ushindani. Kumbukwe kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kimefanikiwa kuanza, basi golini ameweza kuaminiwa golikipa Abu Twalibu Msheli, huku namba 2 akianza Yao Otoula Kwasi, huku namba 3 akianza Joyce Lomalisa Mutambala. Dickson Job the Shark ameanza katika eneo la beki namba 4 na ndiye team captain wa kikosi hiki, huku namba 5 akisimama mchezaji Gift Fred. Eneo la kiungo namba 6 ameanza Khalid Aucho, namba 7 akianza Max Nzengeli Mpia, na box to box midfielder namba 8 ameanza Jonas Gerard Mkude, huku namba 9 akianza striker mpya Joseph Guede. Pacome Zouzoua katika eneo la namba 10, 11 akianza Kennedy Musonda. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba, Yanga Sports Club wana golikipa Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya Abasi, Shekan Khamis, Farid Mussa Malikisha, Dennis Nkane na Clement Mzize. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Young Africans kwa sasa wako dimbani na kikosiko ama jeshilo, ambapo ikumbuka tunashuhudia mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto, Djigui Diarra, Stefan Aziziki na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Abdullah Bacca wanakosekana katika mchezo huu. Kwa upande wa Ibrahim Abdullah Bacca na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto wanakosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ambao waliyapata katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini Djigui Diarra alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Mali, huku Stefan Aziz Ki naye pia alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Burkina Faso katika michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023. Kwa hiyo Yanga Sports Club katika eneo la goalkeeping ameanza Msheri, huku mabeki wa katikati akianza mchezaji Dickson Job na Gift Fred, ambapo ameweza kuaminiwa katika mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji. Una nafasi ya kwenda eneo la comment katika mchezo huu ambao kwa sasa unaendelea, unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Wajanja wote wana subscribe channel yetu. Bye bye.